Taarifa mpya kutoka kwa jeshi la polisi nchini Marekani kuhusiana na kifo cha rapa XXXTentacion ambaye alifariki Juni mwaka 2018 kwa kushambuliwa kwa risasi. By the way, alikuwa ametoka zake ATM kuchukua mitonyo, alafu baadaye akaingia kwenye baadhi ya mitaa alipokuwa na rafiki yake kwenye ndinga moja ya kifahari, alafu wakatokea wauni watatu ambao walisadikika kumshambulia mpaka kifo pale kwenye gari. Lakini sasa uchunguzi wa kubaini ni nani ambaye alihusika na kifo ama mauaji ya rapa XXXTentacion ambaye alikuwa ni rapa mdogo sana mwenye umri mdogo na aliweza kujipata kwenye game ya hip hop nchini Marekani, na watu waliendelea kuelewa mziki wake kadri ya siku zinavyokwenda. Madili yalikuwa yanaongezeka, lakini pia umaarufu wake ulizidi kusambaa kote duniani. Inaonekana kwamba kuna watu walikuwa hawapendi kabisa hichi kitu ambacho kinaendelea kwa XXXTentacion kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye muziki, so walikuwa wanataka kumtake down na walifanikisha kwenye hilo. Sasa taarifa mpya kutoka katika jeshi la polisi nchini Marekani inadai kwamba wamekamatwa wanaume watatu ambao wanasadikika kwamba ndio watu ambao waliweza kushambulia gari la XXXTentacion mpaka kuweza kupoteza uhai wake. Sasa wa kwanza anaitwa Michael Botwaite ambaye ana umri wa miaka 27, mwingine anaitwa Dendrick Williams ambaye ana umri wa miaka 26 na mwingine anaitwa Trayvon Newsome ambaye ana umri wa miaka 24. Wameweza kukamatwa Jumatatu na straight kwa mujibu wa polisi nchini Marekani wamebainishwa kwamba hawa wanaume ndio waliweza kumuua rapa XXXTentacion Juni mwaka 2018. Wote watatu wameshikiliwa na jeshi la polisi, na kwa mujibu wa polisi pale nchini Marekani wanadaiwa kwamba hawa watu wanaweza wakatumikia kifungo cha maisha pale gerezani. So watu ambao walikuwa wamehusika na kifo cha XXXTentacion hatimaye wameweza kukamatwa baada ya muda mrefu sana. Sasa nitakupa ripoti nyingine ambazo zitakuwa zinaendeleza kuthibitisha hizi ripoti kutokea pale katika jeshi la polisi nchini Marekani. Mimi naitwa Lil CK, Big Boy, Papi wa moto kabisa. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nakupatia burudani na taarifa zote za burudani na matukio nchini kwako na nje ya nchi ya Tanzania. Thank you for your time, thank you for subscribing. Peace.